Yes, bwana mtazamaji, ni kwamba aliyoko mbele yako ni Odemba Filamu. Leo tuzungumze kidogo na hii ni baada tu ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao, Simba la Masimba Dangote yule, nadhani wengi mnamfahamu, mwanamuziki ambaye anatamba kwelikweli kwa sasa hivi na ngoma yake ya Komasava, goma ambalo linaonekana linakimbiza kwelikweli kwenye all digital platform, nadhani wengi mnaona. Lakini juzi Diamond hakufika kwenye uzinduzi wa albamu ya MS ya mwanamuziki Harmonize, lakini pia pale ukumbini bwana Mheshimiwa Rais bwana aliposimama pale mbele akasema kwamba Nasibu yuko wapi? Na baadaye pepesa macho hivi kuangalia huku na kule, Nasibu hayupo. Sasa nikaona nije hapa nizungumze na Odemba Filamu. Huyu ni mmoja ya wadau ambao wanamfahamu kweli kweli mwanamuziki Diamond Platnumz. Tangu kipindi hicho Diamond Platnumz akiwa anapambana kwenye game, akiwa anarekodi ngoma zake kwa Bob Jui. Ni aje Odemba?
Bana fresh Fresh.
Kama kawa. Naona unyama kabisa.
Unyama sana. Naona mmenitimbia location leo.
Tumekuja location hapa, nimeona una shoot movie za kichawi chawi hivi.
Hatari mwanangu, hatari. Tunajaribu kwenda na upepo. Japo waziri nimesikia na nimeona maneno yake alivyokuwa bungeni, anatuambia kwamba tunafundisha watu uchawi. Anasahau kwamba pia tunajigharamia wenyewe fedha zetu pasipokuwa na msaada wowote kutoka kwao. Kwa hiyo wanavyoona wenzetu wanafanya a movie international, wana msaada mkubwa sana, lakini alisahau kwamba mheshimiwa waziri kwamba tunapambana sisi kwa mifuko yetu na muda mwingine pesa hazirudi.
Kwa hiyo waziri alisahau.
Alisahau hilo, anaongea tu utafikia anatupa budget. Atupe budget ya kutosha ili aone kama tufanye international movie. Tunakosa budget, tunafanya hivyo ambacho tuna uwezo wetu kama culture ya Kiafrika. Umeona, kwa hiyo asione kama tunapenda sana, ila sometime anabidi achunguze kwanza kati kitu hajafanya nini, hajaongea. Na akazana anaongea tunafundisha watoto uchawi, kwani sisi tunalazimisha watoto wao waangalie uchawi? Umeelewa? Kwa hiyo ametukwaza wasanii wengi. Kama ameshindwa kusema mimi nasema sasa ametukwaza kwa sababu hakuna msaada anaotupa wowote, afu ni bajeti zetu kama serikali sisi kama fedha tunatoa, kazi zetu zinakaguliwa vizuri tu, bodi ya filamu inafanya kazi vizuri, BASATA vizuri, COSOTA vizuri. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinasimamia vilivyo na haitulimit kwa sababu hiyo ni kazi yetu, unafanya kitu unachojisikia wewe. Alafu sisi tunaenda karibu na soko. Umeona kwamba soko linataka hivi, tunaenda nalo.
Okay.
Karibu tuendelee na kazi yako.
Sawa sawa. Wewe ni mtu wa karibu na Diamond Platnumz, unamfahamu tangu na tangu mpaka leo yuko kwenye Komasava, au sio? Juzi bwana Harmonize kwa heshima yake bwana, kukumbuka alikotoka, Harmonize alimpa mwaliko Diamond Platnumz kwamba na yeye awepo kwenye uzinduzi wa albamu ya MS ya muziki wa Samia. Umeelewa hiyo? Lakini bwana Diamond hakuonekana ukumbini na aliulizwa kabisa pale na Mheshimiwa Rais kwamba Nasibu yuko wapi. Wewe ulionaje kwanza Harmonize kumpa mwaliko Diamond?
Ni mwaliko mzuri na nilipenda kwa sababu Harmonize alionyesha utofauti na kwamba brother aje kwenye mwaliko wangu. Lakini kingine ni kwamba kama ameweza kwenda Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu wa taifa huyu, inakuwaje yeye asiende? Nahisi kwamba kwa hicho kitu amefanya kitu kibaya sana ambacho kiukweli sijakipenda kwa upande wangu. Najiongelea mimi sijakipenda kama msanii mwenzie, kama mwanaharakati mwenzie, lakini kwa namna moja ama nyingine ukirudi nyuma unaweza ukahisi yuko sawa pia, kwa nini hajaenda? Yuko sawa kwa nini? Yaani kwamba ninapozungumzia yuko sawa namaanisha kwamba alikuwa na halali ya kutokwenda.
Kivipi kwenye uhalali hapa kivipi?
Yaani ni hivi, Harmonize amealikwa mialiko mingapi na Diamond na hajakwenda?
Labda lini Diamond alimpa mwaliko Harmonize na Harmonize akashindwa kutokea?
Nyingi tu.
Ah, bwana wewe, mialiko gani Diamond alimwalika Harmonize?
Hebu sikiliza, mara ngapi Wasafi Festival wamealikwa Harmonize hajakwenda?
Anapostiwa kabisa Harmonize kwenye peji ya Wasafi.
Kwani amemposti?
Harmonize alimposti kabisa Diamond Platnumz.
Ile zuga. Unajua una posti kinafiki, ile ni posti kinafiki. Ngoja nikwambie kitu, niliona vyote hivyo, lakini iko hivi. Kama tuna kumbukumbu nzuri, Diamond ashaye kumwalika Harmonize kwao Mtwara kwamba atakuja mtoto wa nyumbani ndo atafungulia, kwa sababu akajua rais wa Mtwara ni nani? Harmonize.
Ah, hivyo kwamba hakupostiwa Harmonize kwenye Wasafi Festival.
Issue sio kupostiwa mwaliko, kwani mpaka kupostiwe brother?
Sasa mbona hapo hapo Harmonize alimpost Diamond. Kwa nini kipindi kile Diamond alipokuwa anaenda Mtwara Wasafi Festival hakumposti Harmonize, ila aliongea kwenye press kwamba Harmonize kama itampendeza awepo?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kila mtu ana utaratibu wake namna ya kuwakaribisha watu. Pengine Diamond Platnumz kukaribisha watu kulikuwa hivyo kwamba namkaribisha Harmonize kwa Basi ni yeye tu alivyotaka, lakini ukweli ni kwamba ashaitwa dogo zaidi ya mara tatu, mara nne, mara tano, licha ya huku ya Mtwara.
Wengine walipostiwa.
Umeona hajaenda.
Lakini kwa hii ya juzi angeenda kwa heshima ya mama, lakini pia ilitakiwa hii ya juzi yaonyeshe hiyo ukubwa wake kwamba mimi sina bifu na wewe dogo. Wewe si hujaje siku tatu nne, nimekuta mara tatu mara nne, basi mimi nakuja. Kwa hiyo ndio maana moja kwa moja nikakwambia amefanya makosa, kwa sababu Harmonize ni mtoto kwa Diamond Platnumz. Sasa kama ni mtoto, tunatakiwa kujua kitu kimoja kwamba mtoto anaponyea mkono hatakiwi kukatwa, bali anakoshwa, si ndio? Yeye alitakiwa awe mfano wa kwanza ye Diamond pia kwenda kwamba dogo, wewe nimekuita zaidi ya mara nne hujaja, mimi nakuja. Sema Bigi, mimi nakuja.
Bigi bigi.
Unahisi angeenda ingekuwa shangwe gani? Ingekuwa shangwe kubwa sana. Lakini kibiashara pia angeanguka.
We.
Kwa sababu hawa watoto wapo kwenye biashara. Angeenda Diamond pale kwa mashabiki wa Harmonize wangeanza kusema Mejikomba amefanya kitu fulani, amefanya kitu fulani, lakini kwa kuwa hajakwenda, mimi naweza kusema kibiashara sawa tu.
Sawa tu hiyo.
Sawa tu.
Mwamba kuchuna.
Unauchuna tu. Mbona dogo aliuchuna, alijua ataharibu biashara yake. Naye jamaa ameona ataharibu ugali wake. Kwamba umeona amejikomba hivi na hivi. Alafu kitu kingine msisahau, hakuna baba anayemwatamia mtoto bwana. Yaani Diamond asante aende kwa dogo asante kwamba anaenda kujikomba, kwamba dogo anaimba sana, tajiri sana, au nani albamu yake kubwa sana, au anaomba undugu.
Ishu kubwa ni mheshimiwa pale.
Ishu kubwa ni mheshimiwa. Sasa mheshimiwa mwenyewe si ameona wengine wamemwakilisha, basi imetosha. Kwani mheshimiwa mwenyewe afikia elewi ile beef? Analielewa vizuri, akauliza tu ada simu.
Mheshimiwa aliongea pale, jamani acheni maugomvi, wasanii acheni maugomvi.
Mama yetu anapenda amani. Angalia hata nchi inavyoenda. Imetulia. Unaweza kusema rais hayupo za mchokonoe uone. Mwana anapenda amani, anatangaza hivi furaha, lakini pia anatamani, yani mama pale anatamani yani kwamba wasanii wangeungana wangekuwa la umoja. Hapendi. Unajua mna mzazi anayependa upumbavu. Kwa Mama Samia aliongea vile pia, alijua Diamond hawezi kuja, lakini aliongea vile kwa sababu ili kuhamasisha kwamba yeye hapendi watu mnapokuwa tofauti. Yule ni mama. Kwa mama siku zote unajua mama ni mama.
Hivi ngoja kwanza, mama anafahamu kabisa kwamba kuna bifu hapa linaendelea, ndio maana Bigi hajaonekana, ndio maana aliongea pale, jamani acheni maugomvi. Nadhani haya yote ni ugomvi ugomvi, ndio maana mwamba kutokea.
Ukitaka kuamini mama nafahamu, mtukane leo. Ukitoboa masaa 4 hujawekwa ndani, ndio utajua mama anaona aone. Kitu wewe, hivi kweli mwenye nyumba, mama mwenye nyumba asijue watoto wake wana tabia gani? Mama anajua. Mama Samia ni mama mwenye nyumba wa Tanzania. Anajua watoto wake, anajua mienendo ya watoto wake. Umeelewa kitu? Na ndio maana unakuta mpaka saa hizi hivi aliongea vile, anatamani hao watoto waungane wa pamoja, wa nguvu moja, kama wenzetu wa Nigeria, wa nani, wa South Africa wanaungana. Haya mabifu haya ni sijui nani alianzisha. Kwa mama sidhani kama anapendezewa nao, lakini usifikiri Mama Samia eti haelewi kinachoendelea kwenye nchi, haelewi mnavyomtukana mama Kizimkazi kwamba sijui kama rais aina nchi, sijui kimeenda kirudi, mama mpole sana, bora Magufuli, mama hivi na hivi, anaelewa sana, ila ni mama mpole. Sasa mixini yule siku atawaambia mlale saa 1. Afu muone kama nyinyi tunafahamu mnaongea sana, muone kama nyinyi mlali saa 1. Ndio mtajua nguvu ya mama. Mama na nguvu bwana. Ila ndio mpole hivyo hivyo, na mngekuwa mnapigwa viboko kila siku kwa maneno yenu ya mtandao. Ya mama ndio hivyo.
Okay.
Yeah.
Inasemekana kwamba Diamond anamuogopa Harmonize, ndio maana hakuonekana pale ukumbini kwamba bwana mdogo wewe bwana wewe.
Mimi namuitaga Diamond jini. Diamond anaogopa kuwa maskini. Diamond anaogopa kurudi maisha yake ya zamani ya Tandale. Pekee Diamond anaogopa, hamuogopi mtu yule jamaa. Naelewa kitu? Yaani nimeishi naye kwa muda mrefu afu akiwa na nimeishi naye kwa kipindi cha nyuma kile namfahamu. Hata Karume akibeba nguo zake akisema anaenda kuuza, atamani zirudi. Ni mtu ambaye anapambana sana. Kwa leo hii unapomwambia Diamond anamuogopa Harmonize ni uongo, kwa sababu Diamond ni mkubwa kwa Harmonize. Lazima mkubali, kamzidi zaidi ya miaka 10 juu.
Kwenye muziki hapa ndio issue iko hapa.
Mkubwa ndio, sio kiumri. Yaani ongelea kimuziki ni mkubwa, kifedha, umeelewa? Ni mkubwa. Kuna watoto leo ukimwambia Harmonize unamjua, anambia simjui, Diamond namjua. Ndio utajua mkubwa.
Jambo yako bwana, unasemaje?
Ndio. Kama unabisha twende mtaani. Tukaulize katoto kadogo. Kwa kinini ujue kuna vigezo. Unajua unapoishi muda mrefu kwenye industry ya music au filamu, unakuwa unatambulika watu wengi. Unachokifanya wewe, unaona mimi kuna watu maproducer kama mimi wanatengeneza kazi. Unaelewa kitu? Wapo na ni wakubwa na mavyombo kuliko mimi, mavifaa ya kushutia, lakini hawajulikani na watu wengi. Anaweza kaita afra ya waigizaji akapata wachache tu, lakini unaniona mimi, ukiniambia kesho PTV wewe unakuta tu 500 hapo unakuta.
Na sio Kesho, sio star kama siji Kanumba, kama Lei, lakini nimeishi kwa muda mrefu kwenye industry ya film.
Kesho.
Ni barozi waigizaji. Nikizungumzia hivyo ni kwamba ukitazama yani kwamba hunihangaishi kuhusu wasanii. Naelewa simu yangu moja amekuja wasanii 60, 70, 80.
Piga sasa hivi.
Alafu nipige. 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 Niite simu nipige. Sema niwaambie wasanii waje afu uone kama afiki 100 kwa muda mfupi. Ni uzoefu ambao nipo muda mrefu kwenye industry ya film. Kwa Diamond yupo muda mrefu.
Amefanya nini kikubwa zaidi kwenye muziki Diamond?
Vinaonekana.
Iko wapi?
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Au iko Masava hii?
Unaongelea kimusic, kimafanikio, unaongelea kinini?
In general.
Vyote. Hebu nikuulize kitu. Harmonize na Diamond, nani ana collab nyingi za watu wakubwa duniani?
Jamani, mmesikia huko kati ya Diamond na Harmonize, nani ama yupi mwenye kolabo nyingi huko mbele, sio ndani, au sio?
Yes, alafu hapo ndo utamjua mkubwa nani. Tusiongee maneno mengi.